Yohana Mbatizaji alipokuwa akibatiza, mbingu ikafunguka na ikatangaza ushindi. Na acha siku ya leo ushindi uonekane juu ya watoto wako kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Basi wapendwa, tunaendelea kushukuru Mungu na
We are continuing thanking God,
tunasema asante kwa siku ya leo.
and we thank God for today.
Tunatimiza maandiko,
We are fulfilling the word of God,
na kama kuna mwenyeko hapa
and if there is someone here
mwenyewe anapenda kushiriki nasi katika hii kipindi,
who wants to fellowship with us in this service,
you are welcome.
umekaribishwa.
Hallelujah.
Amen.
So tunaenda karibisha mwanafunzi wetu wa kwanza,
We are going to welcome our first student.
Moizi.
na tunaenda mkaribisha ndugu Beni,
Okay.
I welcome Benny,
na ana jina mzuri. Unasikia Beni ni jina ambaye ya baraka.
and his name is Benny, which means blessing.
Na napokaribia kwaya, tunaenda kuendelea kuimba nyimbo za wokovu, nyimbo zote Bwana atawaongoza huko.
Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni. Ya shangwe na vigelegele mbinguni. Ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ya shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni. Ya shangwe na vigelegele kwa Baba.
So ndugu Beni,
Benny,
ninatafuta kukuuliza swali moja.
I want to ask you a question.
Je, unakubali?
Yeah, you believe?
Ndio nakubali.
Unakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
I'm asking if you accept the Jesus, your Lord Jesus Christ, to be your Lord and Savior.
Nakubali Yesu Kristo kama Mwokozi wangu.
Eske mnasikia?
You are here.
Eske Beni unaweza tuambia unakubali?
Yes, I accept the Lord. Hallelujah.
So kwa ushuhuda wake mwenyewe
Because of his testimony
na kwa ushuhuda wa kanisa mzima,
and for the testimony of the church,
namubatiza
I'm going to baptize Benny
kwa jina la Baba,
in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Woo, shuka. Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni. Karibu sana. Karibu sana. Shangwe na vigelegele mbinguni. Karibu sana. Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni. Christine, karibu sana. Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni. Na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni.
Ninataka kumuuliza swali.
I want to ask her a question.
Je, unakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Do you accept or believe that the Lord to be your Lord, Christ to be your Lord and Savior of your life?
Ndiyo, nimekubali.
Yes, I accept the Lord to be my Savior.
Ndio. Amen.
Kwa ushuhuda wake mwenyewe
Because of his word and his testimony,
na kwa ushuhuda wa kanisa lote
and for the testimony of the church here,
na kwa ushuhuda wa watu wote wako hapa,
and before all people here,
na mubatiza
I baptize Christian
kwa jina la Baba,
in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Woo! Shangwe mbinguni. Shangwe na vigelegele.
Haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya. Jina na mbatiza Bonete,
I'm going to baptize Bonete.
nataka nimuulize swali.
I want to ask Bonete a question.
Je, unakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Do you accept Jesus Christ to be your Lord and your Savior of your life?
Yes, I accept.
Yes, I accept.
Kwa ushuhuda wake mwenyewe
Because of what she said,
na kwa ushuhuda wa kanisa lote
and for the testimony of everyone here,
na kwa ushuhuda wa watu wote wanaotufuata hapa, namubatiza kwa jina la Baba,
and all people who are here, I baptize her in the name of the Lord,
la Mwana
the Son,
na la Roho Mtakatifu.
and the Holy Spirit.
Oh.
Ubatiza leo vitakase kabisa.
Dorcas.
I'm going to baptize Dorcas.
Before I am going to ask Dorcas a question.
Naenda kuuliza Dorcas swali.
Dorcas,
Dorcas,
do you accept Jesus
je, unakubali Yesu
as your Lord and Savior?
kwa Bwana na Mwokozi wako?
Do you accept?
Je, unakubali?
Amen.
Yes, I accept.
She says she accepts.
Ndiyo, nimekubali.
Because of your own testimony
Mbele ya ushuhuda wake
and the testimony on the people who are surrounding here,
na ushuhuda wa kanisa na watu ambao wako hapa,
I baptize you.
na kubatiza Dorcas,
I baptize you
na kubatiza Dorcas
in the name of the Father,
kwa jina la Baba, la Mwana
the Son, and the Holy Spirit.
na la Roho Mtakatifu. Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni. Mbinguni wanafurahia. Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni.
One, gonna give God everything. Okay? Yes, sir.
Shangwe na vigelegele mbinguni. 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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni.
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Imeandikwa wapendwa, mbinguni wanafurahia.
Amina.
Amina.
Haleluya.
So we are going to baptize Jonathan.
Tunaenda kubatiza Jonathan.
Jonathan played drum in the church,
Jonathan anacheza drum kanisani.
and he do sometime ushering.
Wakati mwingine anafanya huduma ya shemasi.
But today is a great day.
Lakini leo
It's a night, it's a great day.
Leo ni siku kubwa.
ni siku yake kubwa.
So I'm going to ask him a question.
Naenda kumuuliza swali.
Do you accept Jesus as your Lord and Savior of your life?
Je, unakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
I accept.
Yeah!
Hey.
Because of your own testimony,
Sababu ya ushuhuda,
because of the testimony of the church,
sababu ya ushuhuda wa kanisa ama ushuhuda wa kanisa
we baptize you
na kubatiza
in the name of the Father,
katika jina la Baba,
The hand, the hand, the hand.
the Son,
la Mwana
and the Holy Spirit.
na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Yeah. Okay? Yeah, start serving God in one
So we have Blessed Mwanza Mutumwa here.
Tuko na Blessing Mtumwa.
He's an usher in the church.
Pia yeye ni shemasi kanisani.
During the winter time, he opened door for people.
Yeye ndio anafungua mlango kwa ajili ya watu waingie
During winter time.
wakati wa baridi.
Hope in the heaven is gonna open also door for people to enter.
Naamini ya kwamba atakuwa pia mbinguni kufungua mlango.
Hallelujah.
Amen.
So, Bless, I want to ask you a question.
Blessing, nataka nikuulize swali.
Do you accept Jesus as your Lord and Savior?
Je, unakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
I accept.
Yeah! Glory to you, Jesus.
Now I baptize you in the name of Father,
Leo nabatiza katika jina la Bwana
in the name of Son,
na Mwana
Jina la Bwana ba
and the Holy Spirit.
na Bwana
Mwana. Yes.
Na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Oh. Welcome, Mr. Blake. Welcome. Now welcome in the kingdom, eh? You become new creator. He's a new creator.
Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Mwokozi.
Amen. Amen.
Amen.
May you, munaweza kuambia mama ule, mama ambie watoto warudie kwanza kwenye tuko mbele waanze kucheza mumaji. Tulikuja kubatiza.
Hey, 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 hey. All of you out. All of you out.
Amen.
Amen.
So sijue kama pale kwenye muko tafsiri baba,
Hey, hey, hey.
I don't know if here you are,
kama kuna mtu mwenye hajawahi kubatiziwa
if there is anyone here who has not been baptized,
ndani ya kanisa kule, kama kuna mtu mwenye hayakubali kubatiziwa, njoo opportunity hii.
if there is anyone here who has not been baptized,
Amina.
Amen.
Acha tugeukie kwa wengine huko.
I want to ask the people who are here,
Sijue wenyewe viko pale pembeni yenu, eske kuna mtu mwenye hayabatiziwaka?
There is a question here, Pastor.
if there is anyone here who
He's saying if there is anyone who has not got baptism, you want to get baptized.
Je, kuna mtu mwenye anataka kubatiziwa na kupokea?
If you are willing to get baptized, to give your life to Christ.
hallelujah, hallelujah, hallelujah,
He's asking if you are willing to get baptism today.
glory to Jesus.
He's here, he's ready to baptize you, to get baptism. Welcome, welcome. Today can be your day. Just come.
Amen.
Just come and you get baptism.
Ninaendelea kuita kama kuna mtu mwenye hayabatiziwaka.
It is well
He still keep calling. If anybody who is, today is your day.
Hii ni siku yako kupokea Yesu Kristo,
This is your day.
Is your day to receive Christ.
This is your opportunity.
kupokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
To receive Christ as your Savior.
Jesus to be your Lord and Savior.
Yesu anaweza kuya saa hii,
Jesus may come right now.
utakuwa wa nani?
And if he comes right now, where will you go?
Hii ndio opportunity yako siku ya leo.
This is your opportunity today.
Na kama mkanisa muko mtu
And if in the church is someone
mwenye alisukumwa na wazazi,
and who has been put by the parents,
lakini ndani ya roho yake
and in your spirit you feel like
unajua ya Tukubatize.
Just come, we baptize you.
Na kama ulibatizwa kwa maji madogo,
And if you have been even received a small baptism with small water,
kuya tukubatize hapa.
God will baptize you in the huge water.
Na kama hakuna,
And if there is no one,
watu wote wachapie Yesu mikono.
let us celebrate Jesus.
Acha niombe basi.
Let us thank God.
Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for this wonderful moment that you allow us to be here to fulfill the Great Commission.
Oh, yes, Lord.
Father, thank you for this opportunity and give us strength as we're going to teach our disciples to become more and more mature spiritually. And one day they see the kingdom of God. And we pray for everybody who's here on this beach, Almighty God, these wonderful people that, Lord, you brought here to celebrate and to enjoy the weather. Father, thank you. Thank you for everything. Thank you, Lord, that people came here for their day off. And as they're going to celebrate and enjoy this place, we celebrate the wonderful country you have given to us. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Asante sana Bwana.
Asante sana.
Asante sana Bwana.
Asante sana. Asante sana.
Banabakia pale. Bambia babakie pale, beni beni.
Asante sana Bwana.
Asante sana.
Asante sana Bwana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Utaenda kushikana mkono, fanya
Iko bien sasa live. Isha sakata inaanza kwa vile ilikuwa ni ile jua nafikiri ilikuwa
Boni.
Let us hold our hands together and
inapiga. Ilikuwa ni jua ndio ilikuwa inapiga.
they're gonna live here. We're gonna pray for them.
Kubwa ndani yetu anaondoa minyororo inayofunga watu wake, avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoka. Avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoka. Maneno yake yana nguvu
Kushinda yote ya zamani.
Piga mbio tuona
Neema ya Mwokozi.
Endelesha hiyo kazi
And if the disciples continue doing that work, and we will continue doing that.
na sisi tunaendelea. Na kuna wenyewe wanaweza kuwa hapa hawajapokea Roho Mtakatifu.
And maybe you are here and you've never received the Holy Spirit.
Sasa ndio opportunity na kanisa inatuzunguruka,
And this is the opportunity. And the church is here.
na wengine wako huku pembeni wako wanatuangalia,
And people, maybe you are here around and you have never received the Holy Spirit.
na unaweza kuwa huku, inaweza kuwa opportunity kwako
And this might be an opportunity for you to receive the Holy Spirit.
kupitia Roho Mtakatifu.
Through the Holy Spirit.
Biblia inasema hivi, katika nyumba ya Kornelio kulikuwa wapagani, kulikuwa watu wa kila aina.
The Bible says, in the house of Cornelius, they used to have pagans, all kinds of people.
Biblia inasema ya kwamba Petro alipoingia ndani ya hiyo nyumba, waliokuwa ndani wote mulikuwa walevi, walipokea Roho Mtakatifu.
The Bible says, when Peter came into the house, those people were living in the house. They used to live drunk people. All of them received the Holy Spirit.
Acha Roho Mtakatifu siku ya leo atuongoze, aongoze watoto wetu.
Let the Holy Spirit today be our leader. Lead our children.
Tuombe pamoja.
Let us pray together.
Baba, katika jina watumishi tunyoshe mikono.
Father, in the name of Jesus Christ.
Pastor Sepa, tunyoshe mikono juu ya watoto. Au nom puissant de Jésus.
Father, in the name of Jesus Christ.
Baba, tunawaombea mafuta. Roho Mtakatifu Baba, wajaze na nguvu za ajabu, wajaze na Roho Mtakatifu ambaye atawaongoza ndani ya huduma zao, wajaze na watumie katika huduma zao kwa jina la Yesu Kristo.
Father, in the name of Jesus Christ. We thank you, Father, for this opportunity. We thank you, Lord, for this day. We thank you, Lord, Father, for the power of the Holy Spirit. We thank you, my God, for the secret which is in your name.
Ona mafuta yako Roho Mtakatifu, wajaze siku ya leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Father, we bless your name. Father, for the things that you us. For you said in your word that, Lord, by your Spirit, we will cast demons. Through your Spirit, we receive power. Through your Spirit, we will stand and win all kinds of battles. Father, in the name of Jesus Christ, and you said, whoever will accept you, he will receive that Spirit.
Mafuta juu yao, mafuta juu yao, mafuta juu yao, Roho Mtakatifu juu yao, roho ya sagesse, roho ya intelligence, uwajaze.
Father, thank you because you have from that children. In the name of Jesus Christ. Thank you because, Lord, your spirit is working in their lives.
Karama na huduma ziko ndani mwao, karama na huduma ziko ndani mwao, karama na miujiza, ishara na miujiza
Your spirit is working in their lives. Your spirit doing miracle work in their lives. Your spirit amazing those children.
Yeah.
Your
zifuatane nao,
Yeah, it's okay.
spirit, Lord, is coming.
It's okay.
ishara na miujiza.